Moja ni matokeo ya mpira, na siku zote unapopata mpira lazima ukubaliane na matokeo. Dhamira na nia tulikuja kuona kupata point tatu. First half timu ilicheza vizuri, tukapata goli mbili. Second half Coastal wakaja wakachukua mchezo wakasalisha goli mbili. This is football. Kama mashabiki tumekubaliana na matokeo, japokuwa si mazuri sana kwetu, tumepata pointi moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulichokiona, jitihada wachezaji walipambana ili kuhakikisha kupata pointi tatu, lakini kuna jitihada, kuna kudra. Kudra amekwenda kuamua, tumepeana pointi la Coast. This is football.
Mchezo wa mpira siku zote nasema ukifanya makosa ndio pale unapoadhibiwa. Kipindi cha pili nadhani wachezaji wamekosea
Mimi nafikiri hakuna kukosea, nimesema ni mpira na nimesema ni matokeo ya mpira. Dhamira ya wachezaji wote kuona namna ambavyo wanapata matokeo mazuri dhidi ya nini? Dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Nimesema first half timu ilicheza vizuri, second half Coastal wakajipapatua wakacheza vizuri wakasalisha goli. Mpira hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vibaya.
Clean sheet ya Kamara.
Hatujaja kuzungumzia clean sheet. Tumekuja kuona namna ambavyo tunapata point. Baada ya point tatu tumepata point moja. Hii ni ligi. Hii ni ligi kwa maana ni marathon. Tunaamini kwamba leo ni mechi ya tano. Katika mechi 30 bado mechi 25. Sisi kama mashabiki tutaendelea kuisupport timu yetu, tutakwenda kuwapa moyo wachezaji wetu, tutawasupport viongozi wetu, tutaendelea kupata support kwa benchi la ufundi ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje, ya kutimia. Maana yake draw tulipata leo haina sababu ya kuondoa malengo ya Simba kwenye ligi ya NBC. Ligi ni marathon, bado tutaendelea kupambana inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, malengo ya Simba mwaka huu kwa mabingwa NBC itakwenda kukamilika.
Mechi ijayo dhidi ya Yanga
Mimi nafikiri kwanza tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Tarehe 10 timu ya taifa itacheza Ivory Coast, tarehe 15 itacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri ni swali njoo niulize tarehe 18. Waandishi, si mupo? Tukutane tarehe 19 ligi ya NBC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu, timu ilianza vizuri kwa ushindi mnono mechi za kwanza, lakini kila inapoenda tunaona timu inazidi kushuka moja moja. Haoni kwamba ni maneno mbaya tu.
Mwandishi, unapata wapi ujasiri wa kusema Simba unaiona imeshuka? Hii ni mechi ya tano. Mimi nafikiri kwa experience yako mwandishi, ungewasapoti na kuwapongeza Simba. Angalia ratiba ilivyokuwa nganganga kujionea watoto wa mjini. Tumeendelea kupambana, hatujapoteza pointi tatu, tumepoteza pointi mbili, tuna pointi moja. Unapata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako ameanza vibaya,
Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
mtani wako ni shida naye na anashuka kwa mgongo.
Hatupo kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya kupambana kwenye ligi.
Kuna namna yoyote mashabiki wa Simba wanaweza kutetereka kwa sababu ya hii sare?
Hakuna shabiki wa Simba aliotetereka. Tumewapongeza wachezaji wetu, tumewapigia makofi, tumeamini matokeo waliopata ni moja ya tokeo la mpira.
Wanasema eneo kubwa ambalo limekuwa kidogo limerudi leo ni golikipa. Wewe unazungumziaje?
Ni jambo la kiufundi. Mwalimu Fadlu nafikiri ndio anaweza kujibu zaidi swali. Ataendelea vijana wake, ataangalia kama kweli aliona kuna makosa atakwenda kufanya kurekebisha. Lakini sisi kama mashabiki, kazi yetu ni kuisupport timu usiku na mchana.
Ndio imekuwa mara nyingi ambayo ushawahi kudraw mechi kama hivi, alafu naingia dabi ya kucheza tarehe 19, alafu mkashinda ile dabi ya tarehe 19. Nafikiri ilikuwa nzuri.
Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange. Tunazungumzia tarehe 19 katika mechi ya NBC mwandishi.
Haya, swali jingine,
Nimaliza waandishi.
Kama unajibu short short sana leo, hauna haraka ya kuondoka.
Hamna kama mna majibu yenu niambie, lakini ukiniuliza mimi rizika na majibu yangu. Nimesema siku zote iliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunazungumzia tarehe 19 kwenye ligi ya NBC. Wanasema sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana kama maneno ya kujitetea,
Tutakutana humo tu.
Anasema sio maneno ya kujihami, ndio maneno ya shabiki anatakiwa awe.
maneno ya kujihami.
Shabiki anatakiwa awe na imani na timu yake. Tunapozungumzia Simba hivi sasa tunazungumzia timu bora katika bara bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia Simba kwenye mechi tano tuna pointi 13. Vipi mshabiki ateteleke? Vipi mshabiki ayumbe?
Umepoa timu kubwa kabisa.
Mpo katika resi za ubingwa na
Inshallah tutachukua ubingwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kila unapodondosha pointi pia.
Nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa. Ni mechi ya ngapi? Ya tano. Ndani ya mechi tano tumesuluhu mechi Moja. Bado mechi 25. Ligi ni marathon mwandishi. Ligi sio mtoano. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunachukua ubingwa 24 20.
Tano.
Sema mwandishi, inshallah Simba itakuwa bingwa.
Simba bingwa. Sema. Tumetengeneza timu yetu au timu yetu ipo katika mchakato mzuri?
Mimi nafikiri timu iko vizuri kwa mtazamo wa mashabiki, na ndio maana nakuja uwanjani kuja kuipa nini? Kuipa support. Na ndio maana nimesema hapo awali, nenda karejee kwenye ratiba kalenda. Tarehe 22 mwanaume aliunguruma na Al Tripoli, ndivyo sivyo?
Ndio.
Tarehe 24 mwalimu wa 26 tukaunguruma Zanzibar, ndivyo sivyo? Tarehe moja ni matokeo ya mpira, na siku zote unapopenda mpira lazima ukubaliane na matokeo. Dhamira na nia tulikuja kuona kupata point tatu. First half timu ilicheza vizuri, tukapata goli mbili. Second half Coastal wakaja wakachukua mchezo wakasalisha goli mbili. This is football. Kama mashabiki tumekubaliana na matokeo, japokuwa si mazuri sana kwetu, tumepata pointi moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulichokiona, jitihada wachezaji walipambana ili kuhakikisha kupata pointi tatu, lakini kuna jitihada, kuna kudra. Kudra amekwenda kuamua, tumegawana pointi la Coast. This is football.
Mchezo wa mpira siku zote nasema ukifanya makosa ndio pale unapoadhibiwa. Kipindi cha pili nadhani wachezaji wamekosea
Mimi nafikiri hakuna kukosea, nimesema ni mpira na nimesema ni matokeo ya mpira. Dhamira ya wachezaji wote kuona namna ambavyo wanapata matokeo mazuri dhidi ya nini? Dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Nimesema first half timu ilicheza vizuri, second half Coastal wakajipapatua wakacheza vizuri wakasalisha goli. Mpira hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vibaya.
Mechi ya Kamara.
Hatujaja kuzungumzia clean sheet. Tumekuja kuona namna ambavyo tunapata point. Baada ya point tatu tumepata point moja. Hii ni ligi. Hii ni ligi kwa maana ni marathon. Tunaamini kwamba leo ni mechi ya tano. Katika mechi 30 bado mechi 25. Sisi kama mashabiki tutaendelea kuisupport timu yetu, tutakwenda kuwapa moyo wachezaji wetu, tutawasupport viongozi wetu, tutaendelea kupata support kwa benchi la ufundi ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje, ya kutimia. Maana yake draw tuliyopata leo haina sababu ya kuondoa malengo ya Simba kwenye ligi ya NBC. Ligi ni marathon, bado tutaendelea kupambana inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, malengo ya Simba mwaka huu kwa mabingwa NBC itakwenda kukamilika.
Mechi ijayo dhidi ya Yanga
Mimi nafikiri kwanza tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Tarehe 10 timu ya taifa itacheza Ivory Coast, tarehe 15 itacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri ni swali njoo niulize tarehe 18. Waandishi, si mupo? Tukutane tarehe 19 ligi NBC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu timu ilianza vizuri kwa ushindi mnono mechi za kwanza, lakini kila inapoenda tunaona timu inazidi kushuka moja draw, hauoni kwamba ni maneno mbaya.
Mwandishi, unapata wapi ujasiri wa kusema Simba unaiona imeshuka? Hii ni mechi ya tano. Mimi nafikiri kwa experience yako mwandishi, ungewasapoti na kuwapongeza Simba. Angalia ratiba ilivyokuwa nganganga kujionea watoto wa mjini. Tumeendelea kupambana, hatujapoteza pointi tatu, tumepoteza pointi mbili, tuna pointi moja. Unapata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako ameanza vibaya,
Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
mtani wako ni shida naye na
Hatupo kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya kupambana kwenye ligi.
Namna yoyote mashabiki wa Simba wanaweza kutetereka kwa sababu ya hii sana.
Hakuna shabiki wa Simba aliotetereka. Tumewapongeza wachezaji wetu, tumewapigia makofi, tumeamini matokeo waliopata ni moja ya tokeo la mpira.
Wanasema eneo kubwa ambalo limekuwa kidogo limerudi leo ni golikipa. Wewe unazungumziaje?
Ni jambo la kiufundi. Mwalimu Fadlu nafikiri ndio anaweza kujibu zaidi swali. Ataendelea vijana wake, ataangalia kama kweli aliona kuna makosa atakwenda kwa nani kurekebisha, lakini sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuisupport timu usiku na mchana.
Ndio. Imekuwa kitu ambayo mshawahi kudraw mechi kama hivi alafu mnaingia dabi ya kucheza tarehe 19 alafu mkashinda hiyo dabi ya tarehe 19. Nafikiri timu imerudi nzuri.
Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange. Tunazungumzia tarehe 19 katika mechi ya NBC mwandishi.
Kwela.
Swali jingine.
Nimaliza waandishi.
Kama unajibu short sana leo.
Hamna kama mna majibu yenu niambie, lakini ukiniuliza mimi rizika na majibu yangu.
Hauna haraka ya kuondoka.
Nimesema siku zote iliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunazungumzia tarehe 19 kwenye ligi ya NBC. Wanasema sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana
Kujitetea.
Humu tu.
Anasema sio maneno ya kujihami, ndio maneno ya shabiki anatakiwa awe.
Maneno ya kujihami.
Shabiki anatakiwa awe na imani na timu yake.
Yake.
Tunapozungumzia Simba hivi sasa tunazungumzia timu bora katika bara bora katika bara la Afrika.
Afrika,
Unapozungumzia Simba kwenye mechi tano tuna pointi 13. Vipi mshabiki ateteleke? Vipi mshabiki ayumbe?
Umepoa. Timu kubwa kabisa.
Mko katika resi za ubingwa na
Inshallah tutachukua ubingwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kila unapodondosha pointi pia.
Nasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa. Ni mechi ya ngapi? Ya tano. Ndani ya mechi tano tumesuluhu mechi moja. Bado mechi 25. Ligi ni marathon mwandishi.
Simba
Ligi sio mtoano. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunachukua ubingwa 24 20.
Tano.
Sema mwandishi, inshallah Simba itakuwa bingwa.
Simba bingwa. Sema. Tumetengeneza timu yetu au timu yetu ipo katika mchakato mzuri.
Mimi nafikiri timu iko vizuri kwa mtazamo wa mashabiki, na ndio maana nakuja uwanjani kuja kuipa nini? Kuipa support. Na ndio maana nimesema hapo awali, nenda karejee kwenye ratiba kalenda. Tarehe 22 mwanaume aliunguruma na Al Tripoli, ndivyo sivyo?
Ndio.
Tarehe 24 mwalimu wa 26 tukaunguruma Zanzibar, ndivyo sivyo? Tarehe